Sasa hii ni dawa, sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo hapa mimi nachokushauri.
Yeshi. Mimi nakojo. Nani mkojo? Nani hapa sikamatwi. Hapa sikamatwi.
Kwani hapo kamati hapo kikojoa hapa fresh, alafu hapa si unajua hapa dalali yuko pale.
Mkulungwa. Najua wewe ni halmashauri, lakini mimi nilikuwa na nimejisikia vibaya sasa nikawa tumesimama hapo ukaniziba nijisaidie mara moja, haja tu ndogo sio haja kubwa.
Anakojoa eh. Ni kweli.
Unafikiri sijaona?
Ah, mimi nyumbani pale, umeona pale? Mimi nyumbani pale.
Acha mambo ya pale, butua hicho tuweka.
Huku sasa nikivua hadharani nimegeukia sehemu mbaya, huku ni barabarani, ndio maana nilikuwa nimegeuka kwa upande wa huku.
Niite kampani?
Sasa kiongozi sasa kwa hamna sasa nini sasa kiongozi?
Ah, nipige call wani wani, nipige call wani wani. Wajae hapa. Ah, toa.
Tusifike huko. Sasa nitoe kitoa huku sasa nitoa vitu vya uzazi.
Basi toa. Sija kwambia toa hiyo bangi.
Bange.
Toa bangi nimeiona. Nakwambia toa bangi. Ah, nipige call wani wani.
Basi shika.
Ya nani? Ukae naye mwenyewe.
Yako yangu, yako yangu.
Wewe si ndio umenipa sasa hivi?
Ah, hiyo ni ya kwako wewe, sio ya kwangu.
Sasa nyinyi ndo mnaharibu watoto wa sasa hivi, wanakuja wanavuta hiyo mibange yenu wanaharibikiwa.
Oh, salala. Ni mkuu, nisikize mkuu, mambo yasiwe mengi.
Lakini kiongozi basi tuzungumze basi kiongozi.
Mimi nikwambie tu ukweli. Kweli nilikuwa natafuta hii bange. Na mimi nimeitafuta. Watu wengine wanaitumia hii kama chakula. Wengine hiyo wanaitumia kwa sababu ya kupata mzuka kwenye kulima, kuvua samaki au kufanya chochote kile ambacho ni nguvu kazi.
Hebu
Mimi nimetumia kama, nataka nikatumie kama dawa.
Ni kweli ni dawa.
Huku naumwa kwenye sikio, hii ni dawa.
dawa we famous. Famous.
Dawa zetu za asili. Hizi ni dawa za asili.
We mganga.
Wa kienyeji.
Hebu leta. Leta kibeti. Nione kama kweli bongo.
Sasa kiongozi sasa wewe uamini kama hiyo, hebu hiyo uamini kama hiyo yenyewe hiyo yenyewe hiyo. Mimi hiyo sio bange.
Tunasema sio bongo.
Kikubwa wewe mwenyewe kama unaweza kunitibu hapa hapa, maana hapo issue ni kuweka tu maji hivi.
Umeona hiyo, yani umeona majani yetu ya asili ya Kitanzania.
Mambo yasiwe mengi.
Unaona kumbe skanga. Wewe unavuta skanga.
Dawa ya sikio, dawa.
Wewe ndo unaharibu watoto sasa.
Anaumwa au sasa mbona unavuta sasa kiongozi, mbona unavuta sasa?
Mimi naumwa ndugu yetu, mimi naumwa. Alafu hata hivyo nilikuwa nataka nikojoe tu hapa.
Sikiliza. Twendeni kule serikalini mkaambia hizo bange sawa? Wewe dawa twendeni kule. Nyie ndio mnafanya mtasia nyungu nyie.
Sasa kiongozi, tuongee basi, tuyamalize basi hapa hapa ndugu yangu.
Malize bwana, ndugu yetu bwana.
Si unajua watu wazima tuna familia zetu sisi. Sasa unafikiri sana unapotupeleka hivi hivi rafiki yangu mashati hivi zinakuwaje sasa rafiki
Bwana, afu aibu kukunjwa mashati hivi mpaka
Chukua, chukua, chukua.
yangu?
Chukua skankako. Noma kumbe.
Hii sio dawa hii.
Noma sana. Hii ndio kumbe mkivutaga mnatoa nyungu hao. Wasomea kesi mpige botolu. Nyie mnatupiga sebo botolu.
Mimi si mtumiaji na dawa.
Nyinyi dawa twendeni mkaambie serikali dawa.
Sasa mtaani ndugu yangu, mtaani tena.
Sasa mambo gani hayo?
Mnavuta.
Tujifiche.
Nimecheka huku naogopa.
Mimi mwenyewe. Ndege mbovu. Eti ndege mbovu. Mpaka nachanganyikiwa sema ndege mjanja.
Kunasa kwenye tundu bovu. Aisee, dunia hii. Eti oh, mimi najua ule, mimi najua huu.
Unajua huku. Huku nani?
Mimi unajua pale nitaka nimwambie wewe ukiujua ule sisi tunaujua huu.
Tunaujua huu, sisi tunaujua huu.
Tunaujua huu hapa. Hapo gojo.
Hapo kochola.
Raha bwana. Haya za siku kwanza.
Kwanza salama kabisa ndugu yangu, najiona ni mtu mpya, nimefunguliwa na neema zote kiukweli.
Kabisa.
This is our house.
Kabisa kabisa. Kwanza tumefanikiwa.
Sana.
Tumetoka kimaisha. Hapa hapa wa moto. Zile ndoto zetu zimetimia. Dream is come true.
Yaani kabisa. Ndo manake mara kwanza ulisema kwamba mimi nataka kuuza nyumba. Umeelewa bwana? Lakini sasa hivi kwa sababu tumeungana, hii nyumba tunauza wote.
Wote wote.
Kwa sababu ile kesi aliyokamatwa akipelekwa ndani yule kule, anapewa viroba hivi.
Yaani kule kuna robali. Mimi si nimekaa kule najua.
Ndio.
Unachezea robali tatu, alafu unakuja unapewa ile ya ganja yenyewe ina miaka 10, alafu amna unapewa na kesi ya kichwa cha bibi kizee.
Hiyo kaisha hii. Wewe mpe namba kaka yako ile.
Bana, maugomvi ya nini tena mzee?
Sema ugomvi ni wewe una kaka yako kule alikuwa anakukarimu.
Nani anakaka bwana? Mimi nakarimiwa wapi?
Sio nyapala.
Nyapara gani? Mimi si nimeropoka tu mzee. Si vitu tu vya kukutishatisha.
Haya basi sawa. Sawa, haina shida.
Sijawahi kwanza. Kwanza sijawahi kwenda jela.
Ndio hujawahi kwenda jela. Basi sawa, tufanye yule ndo kaenda jela, tumkandamize asitoke.
Sasa hapa tuuze nyumba, tugawane pesa, tukakae nchi za mbali.
Hapa tunatakiwa twende Ulaya.
Ulaya, ile hiyo sinaishia kwenda tiketi ya ndege tu.
Kwenye tiketi ya ndege hapa hapa Tanzania kuna sehemu inaitwa Ulaya.
Iko wapi?
Kilosa.
Kilosa.
Unatoka Ilonga huku Msalabani katikati kuna Ulaya hapo.
Hujafika Chanzuru hiyo.
Chanzuru bado hujafika huku Mabwelebwele, achana nako kote kule Magomeni sijui.
Kimamba.
Kule kwa kina yule nani yule.
Yule chizi.
Chizi.
Achana naye.
Achana naye.
Ehe. Sasa lakini pia na idea nyingine.
Ndio. Ipi?
Sijawahi mwenzako kwenda kwenye zile uchipati.
Sio bana, yachi.
Yacht party.
Yacht party zinaitwa.
Yacht party. Yacht party.
Sasa zile si ndo kama hivyo hivyo kwa sababu si wanavaa swimming vile kwa ajili ya kuogelea unajua?
Sijui.
Oh, kule wakati mwingine zile boti zina mtindo zinazima. Kwa hiyo zikizima dereva anaomba mliokuwepo mle mkasukume. Kwa hiyo mnashuka wote mnakwenda kuisukuma ile boti.
Ndani ya maji.
Sasa ndani ya maji kama hujui kuogelea ndio hivyo, umezamishwa, umepotea.
Wewe niache bwana, njoo tutafute vitu vya msingi, niache. Niache. Niache, njoo rafiki yangu.
Vitu vya msingi, vitu vya mzee nani huyo?
Vya mzee Sakura.
Yaani kama una mission, una mipango mji huu unaweza kuamua ukawa smart. Sasa ukishakuwa smart
Blaza.
watu wanakuwa na slide. Hey!
Habari ya sasa hivi?
Ah, safi vipi ndugu yangu?
Safi kwema.
Kwema kabisa.
Da blaza samahani bwana.
Ndio, bila samani, karibu.
Da shaka zuri soma tu isipokuwa blaza. Ah, blaza unaitwa Mweupe nasikia.
Mimi hapa mtaani mimi maarufu.
Maarufu. Ah, bwana blaza Mweupe samahani bwana, mimi naulizia nini nyumba ya wageni.
Nyumba ya wageni.
Ya.
Wewe ndo mgeni au?
Mimi ni mgeni ila huu ni mwenyeji kwa sababu mimi nimemfuata huyu.
Ah. Sasa jina langu umelijuaje?
Sisi tumehamia kama tuna wiki 2. Kwa hiyo nishawahi kukuona afu nikasikia watu wanakuita Mweupe Mweupe.
Okay. Yaani hapa hata ukiingia una siku moja kuanzia asubuhi mpaka jioni lazima jina langu utalijua.
Ha.
Ukweli kabisa. Kwa hiyo huyu bwana wako.
Ndio.
Ah, ndio mnataka nyumba ya wageni.
Nyumba ya wageni namaanisha kwamba
Sio nyumba ya wageni, semeni guest.
ya ni hiyo guest.
Hamuoni jua.
Ah, tunaliona isipokuwa sasa bro.
Sasa ya nini ulimbombo na ulindi? Pekechu pekechu mara moto huo.
Ah, ndio maana bana nikasema toka mwanzo samahani, mashaka zuri soma matusi. Ndio maana nikasema toka mwanzo tusamahani, tusamee katika hilo.
Sikiliza mdogo wangu, nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa cha kukusaidia ni kwamba kwanza sitaki kuingia kwenye hiyo dhambi ambayo nyinyi mnataka kuniingiza.
Ni kweli.
Umeelewa?
Ya.
Alafu kingine, jaribu kutoka wewe kama wewe kwenye familia ya huyu binti, nenda kajitambulishe, fata taratibu na kila kitu kinachostahili, unakuwa na uhuru. Yaani kama leo umekuja huku kwa huyu ndo kwao, wanaweza wakakupisha, mkaendelea na mambo yenu kwa uhuru. Lakini saa hizi mnaanza kuhangaika hangaika, wazazi wake wanajua kama wewe unatafuta nani nyumba ya wageni.
Amna wajui kwa sababu hapo wenyewe mimi naenda kuwasalimia.
Wewe sikiliza, wewe kama mgeni umekuja hapa, mimi mwenzako nikiambiwa kitu silali nacho, silali na deni. Alafu sipendi ujinga.
Usiende kusema.
Nitaenda kuzungumza hiyo familia yako nikijua nitaenda kuzungumza.
Ah.
Nendeni zenu bwana. Tokeni hapa.
Brother usifanye hiyo basi brother, nakuomba usifikie huko brother.
Tokeni bwana nyie. Nendeni bwana, mnakuja kuniuliza mimi nyumba ya wageni mchana huu, sijala.
Mimi nikwambia mambo gani hapa ndoki bwana.
Tena matatizo mimi. Oya, wewe nyie, John. John. Njoo. Sikiliza. Huku mtaani ukweli kwamba hakuna lodge. Ila katika kumbukumbu yangu kuna sehemu moja kuna hiyo nyumba kama guest bubu. Yani hapo unalipa hela, unafanya mambo yako, unaondoka.
Ah.
Ndani full gypsum, slide window kioo, sijui umeelewa bwana. Lakini pia kuna feni. Nyumba yako ukiangalia yani kama haijapigwa plaster haijafanywa, lakini fresh. Uhuru, kila kitu nakikuta humo ndani. Kuna vyombo kama unataka kupika unapika.
Ah.
Yani kama unataka chochote.
Na kuhusu usalama kwa sababu mimi baba brother mimi huko ni mgeni, nisikatie kwani.
Yani hapo ni kuna usalama kushinda Magomeni hata cha ng'ombe.
Ah, basi sawa. Sema mfano.
Na pale bei yake nafikiri itakuwa shilingi 25,000. Ila kwa sababu nyinyi ndio siku yenu ya kwanza na mmeniomba niwapeleke pale, hiyo 25,000 unipe shilingi 20,000 nikaongee naye vizuri.
Ah. 20,000 tukupe wewe hapo.
20,000. Mimi si ndo nachukua 20,000 nenda pale. Na fresh.
Sawa, haina shida brother.
Twendeni. Huyo anakubali haraka sana, twende. Sababu wewe sasa hizi mlinzi. Ingia. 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 Kuna pigo tutatu.
Nisikie vibaya. Mapya.
Ah, jamani, enjoy yourself.
Self container hiyo.
Haya, wewe kwanza, kesi ya kwanza, kwa nini tunaitana walinzi?
Ehe.
Toka lini mimi nikawa mlinzi?
Sasa hii si mbinu.
Alafu unachukuaje watu unaingiza katika nyumba ya watu unatafuta mabalaa?
Ngoja nikwambie kitu. Mimi hawa kuwaleta hapa, idea imekuja ghafla. Nimekutana nao njiani wanauliza nyumba ya wageni. Kama unavyojua eneo hili hapa hakuna nyumba ya wageni ya karibu. Mpaka utoke kule barabarani mbali. Kwa hiyo wakawa wanauliza. Umeelewa? Mimi nikaona hii fursa. Sisi tunalijumba lote hili kubwa hili. Wakati mwingine kupata hela naye inakuwaga shida.
Yaani umegeuza guest.
Ndio guest, na nimwambia guest bubu. Yaani hamna kibao, hakuna nini, kila kitu fresh. Akasema poa basi blaza, kama hivyo fresh, mimi nifanye nini?
Ha? Kai inaleta wanatoa pesa.
Ndio. Ndio umetoa.
Basi hiyo nzuri hiyo.
Ndio.
Basi hiyo ni fursa nzuri. Wewe genius Kashinde.